Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Fire baby, oh fire, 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 baby. Fire, oh, oh, fire, fire, fire.
Hili ni penzi moto fire. Wengi walotaka kulitenganisha wameshindwa. Diamond Platnumz jana kupitia akaunti yake official ya Instagram ameposti picha akiwa na mahaba mazito na Zari the Boss Lady na kuandika caption ndefu sana inayosomeka: wengi walitamani mimi na Zari the Boss Lady tusiwe pamoja, yani tutengane. Wazazi wenzangu walinishauri sana niweze kumwacha Zari kwa kutoa sababu zao nyingi sana, lakini nimeamini kile ambacho Mungu amekupangia kamwe binadamu wabaya hawawezi kukosa kukitenganisha, utakipata tu. Zari nimekuwa naye kwa muda mrefu sana sasa, mapenzi yetu yamezidi kuongezeka hapa South Africa. Nampenda sana Zari, ni mwanamke aliyetosheleza sifa zote ambazo kama mwanamume nazihitaji. Naweza kusema kwamba ni mke halali wa Diamond Platnumz. Niweze kumshukuru meneja wangu Sallam SK kwa kunisaidia kunikutanisha na Zari the Boss Lady. Haikuwa rahisi kumshawishi tena Zari arudi kwangu, kwani ni muda mrefu sana hatukuonana na muda mrefu sana mawasiliano yetu hayakuwa mazuri, bali watoto wetu ndio walotuunganisha. Leo najisikia huru, mkono wangu ukiwa katika bega la Zari the Boss Lady, huku nikiliona tabasamu lake lililo zuri sana ambalo nililikosa kwa miaka mingi sana. Wanafiki wa penzi letu wakae mbali, kwani lipenzi halikuanza leo. Penzi hili lilitengenezwa na kulindwa. Zari, na kuahidi wewe ndiye utakayekuwa mke wangu. Amini usiamini, ninachokuomba usisikilize wajinga wanaotaka kuharibu mapenzi yetu. Hao ni wanafiki, kaa nao mbali. Baada ya Diamond Platnumz kutamka maneno hayo, mama Diamond Platnumz yani Bibi Sandra aliweza kuandika caption ndefu sana inayosomeka: mwanangu, kila nikikwambia kwamba Zari the Boss Lady ni mke halali kwako, ulikuwa huniamini sana. Leo nakwambia tena, Zari the Boss Lady ni mke anayefaa kwako, ni mke aliyetimiza vigezo vyote vya kuwa mke wako. Ninachokuomba, endelea kutunza penzi lenu. Kwangu mimi Zari the Boss Lady amepita kwa asilimia zote, yani bila pingamizi. Ninachokuomba, dumisheni mapenzi yenu. Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK naye alionekana katika moja ya picha hizo ambazo Diamond Platnumz aliweza kupiga na Zari the Boss Lady, huku kutoweza kusema kitu chochote. Inadaiwa kwamba Sallam SK ndiye aliyeweza kuwarudisha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz katika mapenzi, kwani ni muda sasa Diamond alikuwa akililia penzi la Zari the Boss Lady. Kwa sasa Diamond Platnumz yuko pale South Africa. Inadaiwa kwamba itachukua miezi kadhaa kuweza kurudi Tanzania. Harusi ya Diamond Platnumz alivyopendekeza baba mzazi wa Zari the Boss Lady iweze kufanyika huko huko South Africa, lakini kutokana na sheria kwamba harusi inafanywa na mwanamume. Mama Diamond Platnumz na Uncle Shamte wameamua kwenda kulizungumzia hilo kisawasawa ili harusi iweze kufanyika Tanzania. Wengi walipenda kuwaona watu hao wakiwa na furaha sana hapa Tanzania. Unaambiwa mavazi ya harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yameshaandaliwa, bado kutolewa tu. Kilichobakia ni maandalizi ya wapi harusi hiyo itafanyika. Mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Zari the Boss Lady wameambiwa wakae mkao wa kula, wajiandae kwa kile ambacho kinatokezea hivi karibuni. Diamond Platnumz amesema kwamba Idi ijayo naye atakuwa miongoni mwa watu watakaokulia Idi wakiwa katika ndoa. Diamond Platnumz wakati wowote anaweza kufunga ndoa. Hilo limeridhika wazi baada ya Diamond Platnumz kuposti caption inayosomeka kwamba wakati wowote ataweza kufunga ndoa na Zari the Boss Lady. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Komenti zimekuwa nyingi sana zikimshauri Zari the Boss Lady kutomwacha Diamond Platnumz, huku nyingine zikitaka ndoa za watu hao wawili, yani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Wewe ikiwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, utamshauri nini Diamond kwa kile ambacho kinaendelea kuenea na kusambaa katika mitandao ya kijamii? Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Comment yako ndiyo mafanikio ya chombo chetu kizidi kupepea. Ulikuwa na mimi TheoneOfficial. Asante kwa kunisikiliza. Asante, asante, asante. Zari the Boss Lady. Huyo ndiye alikuwa Zari the Boss Lady, na mimi.